Sasa nayazungumza haya kwa wananchi na nayazungumza viongozi wayasikie. Hizo pesa kwanza sio za Chadema, kwa sababu sisi huwa hatuna hela siku zote. Kwa hiyo hizi hela ni za nani kama sio nyewe? Mnafikiri ni za nani?
Umeona?
Ndio wabe na wali.
Na ndio kilichopokea fedha kwa Samu kwa ajili ya kupambana Rose apigwe. Kilivyoona kimeunganishwa na watu wakubwa, ile hela sio propaganda, ni kweli tulipokea.
Bwana.
Sasa kilivyoona ni kimeunganishwa na watu wakubwa, wanakaa nacho kikao kwa heshima yangu.
Kuna haja gani ya kuwashambulia COVID-19 kwa walichofanya kama ninyi huku mnafanya hiki cha rushwa? Alafu kesho mnataka sisi wa Tanzania tuwaamini ninyi kuwapeni nchi. Nataka explanation. Yaani hiyo peke yake inanitosha mimi kwenda Chama cha Mapinduzi na kuomba kadi. Why? Ni kwa sababu ifuatayo. Ninajua kuna rushwa Chama cha Mapinduzi na najua sasa kuna rushwa Chadema. Okay?
Kuna mtafaruku mkubwa sana, sijui kama mnafahamu, kwa sababu kuna mtafaruku mkubwa sana wa uchaguzi ndani ya chama chetu. Kuna pesa nyingi ajabu kwenye uchaguzi huu, hela ambayo tukisema tufanye mikutano, tutafute vyombo vya matangazo, tutafute mtu, huwa haipo. Leo kwenye uchaguzi kuna hela ya ajabu. Nyie mnafikiri hii hela ni ya wapi? Nyie mnafikiri hii hela ni ya nani? Mnafikiri hela ni ya nani? Mnafikiri hela itatuacha salama? Ukitaka kujua tu kwamba hatuko salama, fuatilia mitandaoni. Sasa nayazungumza haya kwa wananchi na nayazungumza viongozi wayasikie. Hizo pesa kwanza sio za Chadema, kwa sababu sisi huwa hatuna hela siku zote. Kwa hiyo hizi hela ni za nani kama sio nyewe? Mnafikiri ni za nani? Nyewe mnafikiri ni za nani? Na zinavyosambazwa hivi ni kwa ajili ya manufaa ya chama chetu. Sasa nyewe wananchi wa Iringa, mimi nawaombeni, nawaombeni kwa sababu niliambiwa nisije kuzungumza kwenye mkutano huu, nisije kabisa. Niliambiwa nisubiri uchaguzi upite ndio ni, yani sema hapana, nitakuja nije nizungumze hadharani, nije niwape za usoni. Na waombeni wanachama wa Chadema wa Iringa, na waombeni sana, na waombeni sana, muwe macho, zitatuangamiza tusipoangalia, zitatuangamiza tusipoangalia. Na sio Iringa peke yake, ni Njombe, ni kila mahali. Kuna uchaguzi, ni nchi nzima. Chagueni viongozi ambao mnajua hawa hawatatuuza.
Muda mrefu sasa kumekuwa na minong'ono na maneno ya hapa na pale kuhusiana na madai ya uwepo wa harufu ya rushwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo minong'ono hiyo imekuwa ikijieleza kuwa huenda mdudu huyo wa rushwa amekuwa akitafuna chama hicho kuanzia ngazi ya chini hadi juu kabisa, kwa maana ngazi ya taifa. Mara zote ambazo madai hayo yanapotolewa, iwe kutoka kwenye vyanzo vya ndani au nje ya Chadema, lakini kwa kiasi fulani yamekuwa yakikosa nguvu ya ushawishi wa kutengeneza mjadala wa kina, na hiyo ilitokana na ukweli ya kwamba viongozi, wanachama na baadhi ya wafuasi wa chama hicho wamekuwa mstari wa mbele kutoa kauli za kukanusha madai hayo. Inawezekana wanakanusha kwa maana ya kukanusha kweli kwamba kitu hicho hakipo, lakini upande wa pili inawezekana wanakanusha kwa maana ya kutafuta njia ya kukilinda chama tu, lakini uhalisia wanaojua kuwa yaliyomo yamo, na yote kwa yote wao wanaweza kuwa waelewa zaidi kwenye swala hilo. Alikuwa ni Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara, ambaye mara kadhaa alitumia majukwaa mbalimbali ya mikutano ya hadhara na hata mahojiano na vyombo mbalimbali vya habari kueleza kuhusu madai ya uwepo wa harufu ya rushwa ndani ya chama hicho. Ingawa mara zote haijawahi kuibuka na kutaja wahusika moja kwa moja kwa majina yao, lakini Lissu ambaye pia alikuwa mpeperusha bendera wa Chadema kwa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, lakini kama ameonyesha kukerwa na kile alichodai kuwa uwepo wa fedha chafu ndani ya chama hicho, inafikirisha. Kauli ya mtu wa kariba ya Lissu, tena anayoitoa kwa kukosoa chama chake kabisa, na ikizingatiwa kuwa kwa ukubwa wake alitoa akiwa kwenye mkutano wa hadhara wa chama hicho mkoani Iringa, ikiwa ni siku chache tu kabla ya uchaguzi wa Chadema kanda ya Nyasa, inatafakarisha sana. Wakati kombe la mwanaharamu tukijua limeshafunikwa na sasa maisha mengine yakichukua nafasi yake kwenye kanda hiyo hiyo ya Nyasa, linaibuka jipya. Ndiyo, jipya si kwa maana ya jipya masikioni, la hasha, bali upya wake ni kwa sababu linasikika kwa mara ya kwanza, lakini kwa wafuatiliaji wa mambo hawawezi kuliona jipya kwa sababu wanakumbuka kauli za Lissu alizotoa akiwa Iringa, wanakumbuka mazingaombwe wa chaguzi za Chadema kwa ngazi mbalimbali kanda ya Nyasa, wanaona kuwa yanayotokea sasa ni mwendelezo wa hayo. Hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii nimeona na kusikia sauti ya dada mmoja ambaye jina lake sijalikamata mara moja, akiwa anaeleza na kusimulia kwa kujiamini kabisa jinsi mtu mmoja anaitwa Sam ambaye kwa maelezo yake anadai ni wa Chama cha Mapinduzi CCM alivyowapa hela baadhi ya viongozi, wanachama na wafuasi wa Chadema, hususan wale wenye sifa za kupiga kura ndani ya chama hicho, yeye akiwemo, ili tu wafanye kazi ya kumwangusha Rose Mayemba aliyekuwa anagombea nafasi ya mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Njombe, ambao ni sehemu ya mikoa inayounda kanda ya Nyasa. Na kwa wafuatiliaji wenzangu wa siasa, mtakumbuka sarakasi za uchaguzi wa mkoa wa Njombe zilivyokuwa. Sauti ya Watanzania ni jukwaa linalokutanisha Watanzania wengi walioko kwenye kila kona duniani kote. Mijadala mbalimbali chechemuzi imekuwa ikichukua nafasi yake huko bila woga, kificho au kuoneana haya. Niwe mkweli hapa kueleza hisia zangu kuwa nimekuwa mfuatiliaji na kufurahishwa na mijadala ile, kwani kwa kiasi kikubwa imekuwa ikiangaza masuala mbalimbali yanayohusu nchi yetu. Nimemsikiliza mmoja wa wachangiaji wa mjadala ule anayefahamika kwa jina la Mzee Fumbua Macho, ambaye najua kwa sasa hayuko hapa nchini, lakini kwa kiasi kikubwa ameichambua Chadema kwa matandu na makoko haswa. Katika hoja zake amechambua madai ya uwepo wa rushwa ndani ya Chadema, na hao ni mjadala ambao kwa kiasi kikubwa umechukua nafasi ndani ya Sauti ya Watanzania.
Mama,
Marahaba, ujambo?
sijambo, mimi ni mtoto wako. Sasa nakuomba kwenye grupu tuachane na ugomvi wangu mimi na wewe wote, twende kwenye grupu.
Ndio. Ndio. Hivi huyu, ngoja kwanza nikuulize, huyu mtoto anakaa wapi?
Kinakaa Matalawe kwenu huko.
Mimi sikijuagi vizuri.
Hicho kitoto mimi nilikitambulisha kwenye siasa
Kinakaa sehemu gani? Mtaa gani? Ngoja kwanza, kinakaa mtaa gani?
kwa karibu na nani hapo Matalawe kwa mbele, mimi sinakirudishaga kinaumwaga hicho, nilikuwa nakisaidia sana hicho kwa kina kule Matalawe kwa ng'ambo, ule mtaa unaofuata tena.
Ah, wacha bana. Ah, ndio maana siku ile kilikuwa kinamtetea sana Ngelime.
Hicho kitoto tumekileta mimi na Ngelime kwenye siasa, na hapo kilipo ni kigonjwa, mume wake alishakufa muda.
Ah, bwana wewe.
Kina yani kigonjwa, mama yangu mzazi, na mimi nilikitambulisha kwenye siasa kwamba ni kidogo changu ili kishinde.
Ah.
Kilivyoingia kwenye uchaguzi tumekipa uwenyekiti wa mkoa, kimeshinda, kikatugeuka.
Eh.
Kilivyotugeuka uchaguzi wa juzi tumekitapa tena. Kwa hiyo kilivyokuwa kimeshinda ile mara kwanza, nikakiunganisha na viongozi wakubwa wa kitaifa, wakina Samu hawa, wakina nani, kikatugeuka tena.
Ah, ah. Eh. Ah, ah.
Umeona?
Ndio wabe na wali.
Na ndio kilichopokea fedha kwa Samu kwa ajili ya kupambana Rose apigwe.
Ah.
Kilivyoona kimeunganishwa na watu wakubwa, ile hela sio propaganda, ni kweli tulipokea.
Ah, ah bwana.
Sasa kilivyoona Ni kimeunganishwa na watu wakubwa, wanakaa nacho kikao kwa heshima yangu. Hao wakina Samu walikuwa wanamheshimu kwa heshima yangu kwamba ni mdogo wake Sigrada. Huo ndio ukweli. Ndio maana juzi nilivyo declare interest kwamba jamani, huyu sio mdogo wangu, mimi nilitaka tu aingie kwenye siasa kwa sababu niliona huenda ana kitu. Watu wakasema tulikuwa hatujui, ndio maana hawajakipa kura uchaguzi wa juzi, kwa sababu uchaguzi wa juzi mabaraza yote tulifanya, ulishindikana wa mkoa tu.
Ndiyo. Kimeshageuka tena wakati kilishashiriki na chenyewe kwenye huo mpango.
Ni kichonganishi hicho, kilikuwa timu yetu, baadaye kiliposhinda kikahama kikaenda timu Rozi, kikaenda kupeleka maneno kwa Rozi. Yaani miongoni mwa watu wanaochochea mgogoro wangu mimi na Rozi ni hivyo vitoto. Hicho kitoto wakina Adebayo, wakina Mama Shuku,
Kwa hiyo kinachukua huku kinapeleka. Kwa hiyo kinachukua huku kinapeleka huku.
Sisi mgogoro wetu na Rozi unachochewa na watu, sio mimi na yeye hata siku moja. Huo ndio ukweli. Na watu wanachochea hiyo migogoro ili waendelee kula kwa Rozi, wengine waendelee kula kwa Sigrada. Ndio maana mimi sasa hivi nimecancel, sitaki chawa mimi hata mmoja, sitaki.
Nashukuru sana.
Kwa sababu nimegundua ni wanafiki tu.
Ngoja ninaingia humo kwenye group.
Ndio nimekuita hapo, nimekuuliza.
Yaani mimi ninapoingia humo kwenye group naambia msiniingisishe mimi mambo ya Rupenza tajataja hapa. Mimi bwana
Na wewe uliposema uli mtu yeye amesema wewe ulimaanisha nini?
We subiri, subiri bwana, mimi sitaki kukuchonganisha sasa hivi hayo mambo. Subiri ngoja.
Lakini kwa kuiangalia tu hiyo mada ambayo sio tatizo kubadilishwa, sio tatizo kubadilishwa, kubadilishwa sio tatizo. Lakini ukisoma kama ilivyoandikwa ndivyo ilivyo. CDM Njombe wakiri kupokea fedha za CCM kuvuruga uchaguzi. Kama ndivyo ilivyo, Ndugu zanguni, kama mada hiyo ndivyo ilivyo, kwamba wamekiri wamepokea, naangalia tena, wakiri kupokea fedha za CCM kuvuruga uchaguzi. Kama hivyo ndivyo ilivyo, mimi nakuwa na swali, Nakuwa na swali, na swali langu ni hili: Sauti ya Tanzania inapiga vita mambo yote ya dhuluma, injustices. Tunapiga vita kila kitu ambacho ni kinyume na haki, kila kitu, na ndio sababu ya kwanza kubwa inayotufanya sisi kama Sauti ya Watanzania kuwepo. Mtu yoyote ambaye anajitanabaisha kwamba yeye ni Sauti ya Watanzania, ambaye anaunga mkono injustice, hatakiwi kuwepo Sauti ya Watanzania. Anatakiwa atafute room nyingine, lakini asiwepo Sauti wa Tanzania kwa sababu kauli mbiu, mission statement, kauli mbiu, mission statement. Unaposema kauli mbiu, Waswahili wengi hawajui umesema nini. Ukisema mission statement, wanaojidai wanajua English wamekusikia umesema maneno, lakini hawajajua umemaanisha nini. Unapozungumzia mission statement, unapozungumzia kauli mbiu, unazungumzia jambo ambalo linawafanya wale watu wawepo pale. Maana yake wako pale kutimiza hilo jambo. Wasipotimiza hilo jambo, hawatakikani kuwepo hapo. Mission statement ya Toyota ni kutengeneza magari imara yanayopatikana kwa bei inayowezekana. That's their mission statement. Kwa kila wakati wakitengeneza gari lazima liwe imara na liweze kupatikana na watu wote. Inategemea viwango vya mtu. Ukiwa na kiwango cha skonzi unapewa gari kiwango cha skonzi, kwa hiyo utakula.
Ukiwa mtu mwenye kiwango cha mkate, nusu mkate, unapewa nusu mkate, gari ya nusu mkate. Ukipewa mkate mzima, mkate mzima. Lakini kila gari uliopewa, iwe ni skonzi ina uimara, iwe ni nusu mkate ina uimara, iwe ni mkate mzima uimara. Nafikiri mmenielewa nilichosema. That's the mission statement. Ndio maana gari ya Toyota inadumu muda mrefu. Why? Because it is the mission statement. Mission statement inasema kwa nini tupo hapa kama Toyota. Kwa hiyo tusipotengeneza magari imara yanayopatikana kwa bei inayowezekana, then hatustahili kuwepo kama Toyota. Kwa hiyo akija mtu mwingine akataka kuwahamisha ili mtengeneze magari yasiyo imara, ninyi Toyota hamuwezi kukubali, kwa sababu mnajua kwa nini mna exist. Mission statement spells out why do you exist as Toyota? Why do you exist as Sauti ya Tanzania? Kama Sauti ya Tanzania tuko hapa kwa sababu ya kupambana na kila hali ambayo sio haki, na tuko hapa kupambana na chochote ambacho kinaitwa utawala wa hovyo. So we are here to champion justice and good governance. Kwa hiyo ikitokea injustice tunaipiga vita, pakitokea bad governance tunapiga vita, hatulembi, hatulembi. That's why we are here. Kwa hiyo tunapopiga vita, nasikia chochote ambacho ni injustice na ni bad governance, tunafanya yaliyosababisha Sauti ya Tanzania kuwa Sauti ya Tanzania, unless if we choose to forget our reason for existence. Vipi hapo? So kwa nini nimesema hivyo ndugu zangu? Mimi niongee afu tubadilishe topic, lakini at least si mnapata na mawazo mengine bwana. Tunapata na mawazo mengine. Kwani kuna ubaya kupata mawazo mengine ndugu zangu? Eti je, kuna tatizo kupata mawazo mengine kidogo? Si mnapata kidogo tu alafu mnaendelea.
Swadakta kabisa, Bishop.
Alafu sasa tunajua hapa tunafundishanaga tunasema hivi akili za kuambiwa hapa sisi tulishakataa. Watanzania wengi wajinga wakisikia akili za kuambiwa wanasema changanya na za kwako. Hapa hatusemi hivyo. Hapa tunasema akili za kuambiwa, pima na za kwako, chuja na za kwako, chuja, pima. Kwa mimi ninavyokueleza hivi, unasikia, ukinisikiliza, nataka upime, nataka uchuje. Sasa nataka ifike wakati ujitegemee mwenyewe katika akili zako ili usidanganyike. Ujitegemee mwenyewe bwana, ujitegemee mwenyewe. Kwa mimi sitakwambia changanya na usichanganye na usichanganye. Pima, pima, pima. Chuja, chuja. Kagua, kagua, kagua. Thibitisha, thibitisha, thibitisha. Ndio maana yake. Ndio tunavyoenda hivyo. Ndio yani tunataka Watanzania yani uwe na freedom ya mawazo. Yani unakuwa na freedom. Mwanangu freedom, freedom, freedom. Sasa sina maswali. Swali. Na hii ni swali kwa Sauti ya Tanzania. Na wanachadema mnisikilize. Si mnanisikiliza? Mbona nikisemaga CCM I'm your friend mnisikilize, mbona CCM huwa wakasiriki? Kwa nyewe ndio mtakasirika sasa. Sasa nataka niwaulize. Lakini nitawauliza nyie Chadema kwa kuuliza Sauti ya Tanzania. Tuna sababu gani? Mnisikilize, nakuja polepole, si ndio? Tuna sababu gani kuinyoshea vidole CCM na kuipiga vita CCM juu ya mfumo wa rushwa CCM ulioenea mpaka katika kila kona ya Tanzania? Tuna sababu gani ya kuwapiga vita Chama cha Mapinduzi wakati huo huo eti tunapambania Chadema? Ha?
Kwamba Chadema ndio wenyewe, Chadema ndio wenyewe, Chadema, Chadema, Chadema chama pendwa, chama pendwa, okay, chama pendwa, chama pendwa, Chadema chama pendwa. So tuna sababu gani ya kupiga vita Chama cha Mapinduzi? At the same time tunataka chama pendwa ambacho chama pendwa kina tabia hizo hizo walizo nazo Chama cha Mapinduzi. Mi nakuuliza, si tunaulizana, na mi nakuambia akili za kuambiwa, pima, pima na za kwako, chuja na za kwako, usichanganye, usichanganye, no, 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 usichanganye, usichanganye, please, usichanganye. Unaponisikiliza naomba upime, uchuje. Yaani sisi tunataka kufanya, yani ni kama vile tuna kampeni ya fukuza CCM weka Chadema, lakini unayemfukuza unamfukuza kwa sababu anapenda rushwa, unayemuweka na yeye unamleta kwa sababu anapenda rushwa. Yaani unafukuza watu ambao unasema hawana integrity, which is true, I agree with you, and then unaleta mtu ambaye naye hana integrity, unasema huyu anakula rushwa, maanake anafuja mali za nchi. Unamleta mtu naye ambaye tayari anakuonyesha na yeye mla rushwa, halafu huyo mla rushwa ndio sasa unataka kumleta. Hey, tuelezane mapema hapa. Mimi ndugu zanguni, sio kama naichukia Chama cha Mapinduzi kwa sababu naichukia, mimi sichukii Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya jina lile na nini na nini. Kuna mambo kama hayo ya kubambikizia watu kesi, umeelewa bwana? Hayo tunayapiga vita, unasikia bwana, maswala ya kuingia mikataba, unaonea Watanzania, unajiita ni nchi inayoamini katika siasa za kijamaa, na hakuna mjamaa yeyote ambaye ananyang'anyaga ardhi ya watu wake na kumpatia bepari, isipokuwa wajamaa wote wana tabia ya kunyang'anya mali za mabepari na kuwapatia watu wake. Unaandika maneno ambayo huyaishi. You cannot adhere, you cannot abide by the standards of your own constitution. Halafu unajiita unaongoza nchi. Huwezi ukasimama na katiba yako, huwezi kusimama na sheria yako. Unanyang'anya watu ardhi zao, unawapatia wageni, alafu unajiita wewe ni mjamaa. Hakuna nchi ya kijamaa inayonyang'anya mali za wananchi wake na kupatia mabepari. Nchi zote za kijamaa zinafukuzaga mabepari kuwaneemesha wananchi wa nchi zao. So I'm not against Chama cha Mapinduzi kwa sababu nachukia Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi wanaweza wakajisahihisha, they can change their mind. Ni Watanzania wenzetu hawa, wana haki kama sisi wengine wote, hata kama wanatupiga vita katika haki zetu sisi wengine, lakini we know better ya kwamba hawa ni Watanzania wenzetu. Tunachukia zile action zao, matendo yao yanapokwenda kinyume na utaratibu ambao tumekubaliana, that's when we come against them, nothing more, nothing less. Lakini ni Watanzania wetu wenzetu hawa. Wao wanaweza wasijue hivyo, na ndio sababu katika nafasi zao za madaraka wanawapiga vita diaspora. Here we are dealing with ignorance of the ruling party. They're supposed to know better, lakini hawajui. Lakini Watanzania wenzetu hawa, so tunawachukia kwa action zao. Huwezi ukapata kitu katika nchi, huwezi ukapata contract ya serikali mpaka uhonge viongozi wa serikali. Tunasema hiyo haitakikani. Tunatafuta chama mbadala ambacho kitakuwa na ujasiri wa kusema Mtanzania yeyote utapata contract bila kuhonga, na sio tu contract, hata ukitaka hati ya kusafiria, ukataka passport, watakuchelewesha mpaka uhonge. Na sio tu passport, hata kama umekwenda mahakamani, yule karani wa mahakama kukupatia faili la kwako mpaka uhonge. Everywhere inanuka corruption. Corruption is a national agenda, it's a national issue. Na sio hivyo tu, anatokezea binti huyu mzuri, Mungu ameumba vizuri, anapendeza, ana sifa na kila kitu, ana uzoefu wa kazi, anakwenda kuomba kazi, anakutana na bosi, bosi akimwangalia yule bosi hampi kazi mpaka kwanza ampe rushwa ya ngono. Binti ana akili zake, anasomea udaktari, kabakiza muda mchache amalize kozi yake, apewe udaktari wake, aspecialize pengine katika watoto au katika wamama hivi na hivi. Wale wanaume wanaomsimamia katika hiyo degree yake, unasikia ya udaktari huo, hawawezi hawampi anachostahili mpaka wadai ngono. Corruption is rampant in our country and we are saying enough is enough. And we are looking for a political party that will come against injustice, that will come against corruption in our country. Tukadhania, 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 tukadhania Chadema chama pendwa, Chadema chama pendwa, chama pendwa, Chadema chama pendwa. Tukadhania Chadema chama pendwa would come and rescue our country, but they are doing the same mischief in the country. Ndio hawa sasa tunasema hawa ndio mbadala, ndio tunasema wakienda kule kwenye kushika nchi, nchi itapendeza. Inapendezaje sasa? Mimi sinauliza maswali niondoke bana, lakini at least mtakuwa mmenisikia. Na mimi nasema akili za kuambiwa pima na za kwako, chuja na za kwako, tumia za kwako kupima. Kama haya anaongea mzee Fumba Macho yana mantiki au ni upumbavu? Yes, kama upumbavu unasema mzee Fumba Macho bwana, upumbavu mtupu huo. Okay, kama upumbavu nionyeshe upande mzuri nikuunge mkono. Usinichukie. Nionyeshe tu, tusichukiane, nionyeshe. Mimi ukinionyesha nabadilika. Kwa hiyo kuna watu wamechukua rushwa. Why? Kwa sababu kuna viongozi wazuri Chadema ambao kwa sababu ya uzuri wao hawatakiwi kupata nafasi, na kwa hiyo lazima kuhonga ili wazuri wa Chadema wasipate nafasi Chadema, ili Chadema ioze. Alafu mzee Fumbua Macho apigie debe Chadema. Yaani nimekazana kabisa kupigia debe. Yaani nimeshajua kwamba maana mimi in fact mimi nilikuwa sijui. Mimi hata yale mambo ya Msigwa mimi hata nilikuwa siyaelewi ya. Lakini naanza kupata kamwangaza. Sinaanza kufumbuliwa macho bwana. Nani anayekataa kufumbuliwa macho? Mimi nataka nifumbuliwe macho bwana. Nataka macho yangu yafumbuke bwana. Ili nikiunga mkono mtu, naunga mkono mtu si tu kwa hela, kwa uhai wangu. I put my life. I put my total me. I put the totality of me. I put my whole being. Sasa ninaambiwa na watu wanasema wenyewe kwamba palikuwa na rushwa. Na kitu pekee ambacho kitatusaidia watu kama sisi, kwa sababu mtu kama mzee Fumba Macho iko hivi, mzee Fumba Macho na nafikiri na wengine wako kama mimi, wachache, lakini sio wengi. Huwa sisi hatuko wengi katika dunia, hatuko wengi. Watu kama sisi, haijalishi umekosea nini, haijalishi, lakini siku ukitubu, neno kutubu nimeshawambia, maanake when you change your mind, that change of your mind will cause a change of your direction. Kwa hiyo siku umekosea, si umekosea, umekosea, lakini ukasema jamani, ndugu zangu, Tanzania jamani, kweli nilifanya ABCD hivi na hivi na hivi na hivi, nilikosea, naomba mnisamehe, natubu na change mind, meaning I'll never do the same thing again. Watu kama sisi akina mzee Fumbua Macho tunakusamehe, na ndivyo alivyofanya rais wa taifa kubwa la Marekani, anaitwa Bill Clinton. Akamwona mdada ofisini, mrembo mwanangikuru, arembeka huyu mdada Monica Lewinsky, akitembea kwenda mbele, unatamani arudi nyuma, akinyosha mguu wa kulia unasubiri, unatamani abakize juu hewani. Clinton akamwangalia mdada yule, udenda ukamtoka, na mwisho wa siku akaishia kufanya mambo asiyostahili kufanya kama rais wa taifa kubwa duniani.
Watu walivyoanza kuzungumza, hakutuma usalama wa taifa wala hakutuma polisi kwenda kuwakamata na kuwapoteza. Mamlaka hayo alikuwa nayo, lakini maarifa aliyonayo hayakumruhusu kufanya huo ushetani. Rais Bill Clinton akaamua kwenda mbele za Waamerika na dunia nzima, mbele ya television za dunia nzima, akasema, ndugu zangu we, niliyachanganya marangi, niliyachanganya marangi ndugu zanguni, jamani, chonde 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 chonde, ninaomba mnisamehe, mnisamehe ndugu zangu, mnisamehe, nimeaibisha taifa, nimeaibisha mke wangu na watoto wangu, naomba mnisamehe. Akakubali kuivaa aibu kwa muda ili aje ajizolee heshima na utukufu milele. Hatua ya kuvaa aibu kwa muda ilikuwa ni hatua ngumu sana, na siku zote hatua hiyo huwa ni ngumu sana. Yeyote mwenye kiburi katika fikra na moyo wake hawezi na kazia, hawezi na kazia, hawezi akachukua hiyo hatua. Lakini Bill Clinton alichukua hatua, na ndio maana leo anaheshimika sana. Na hata mke wake alipokuwa anagombea urais hawakuinua ajenda ile ya mume wake, kwa sababu Bill Clinton was smart enough to repent publicly. Are we together? Are we together? Ninakuonyesha mambo yaliyopo duniani, maana wakati mwingine nikibakia kwa Mwenyezi Mungu peke yake unielewi, na wengine mnanikasirikia. Umeelewa bwana? Lakini mimi sinakuletea elimu zote ukae vizuri. Mimi nakuleta kote kote, lakini kama una akili yako nzuri, unawezaje ukayakataa maneno ya Mwenyezi Mungu? Maana wakati mwingine ninapozungumza maneno ya Mwenyezi Mungu, yale maneno sio ya kwangu mimi, singeweza kuyajua yale, ni ya Mwenyezi Mungu. Mimi nakuletea kwa wepesi kama jinsi alivyo. Kwa hiyo watu kama Mzee Fumba Macho, ukitubu, change your mind, we know you change your direction. Then tunakusubiria sasa kuona, je, umechange direction? Na ukichange direction, maana yake hatutasikia tena ushenzi huo kwenye chaguzi zijazo. That's number one. Lakini unaweza ukachagua kujifanya hujali. Ukichange mind yako ukarepent, tunatarajia kwamba waliohusika na hayo mauzauza ya rushwa wajulikane na wachukuliwe hatua, nidhamu ipite pale. Mimi katika YouTube yangu nilipiga vita sana wale COVID 19. Mpaka leo ukienda kwenye YouTube utakuta clip zangu kadhaa nikiwatandika COVID 19, and I was serious. Kuna haja gani ya kuwashambulia COVID 19 kwa walichofanya kama ninyi huku mnafanya hiki cha rushwa? Alafu kesho mnataka sisi wa Tanzania tuwaamini ninyi kuwapeni nchi. Nataka explanation. Yaani hiyo peke yake inanitosha mimi kwenda Chama cha Mapinduzi na kuomba kadi. Why? Ni kwa sababu ifuatayo. Ninajua kuna rushwa Chama cha Mapinduzi na najua sasa kuna rushwa Chadema. Okay? Lakini Chama cha Mapinduzi tumeanza kuwazoea kwenye rushwa zao, tumeumia mpaka tumezoea, na kuna kuteseka mpaka kuzoea. Hata wana wa Israeli walikaa Misri miaka 430, waliumia wakateseka mpaka wakazoea. Walipoachiliwa wakaanza safari kwenda nchi ya ahadi, wakakumbuka Misri, wakakumbuka nyama walizokula, matikiti maji na matango na kila kitu wakakumbuka. Wakataka kurudi katika nchi walioizoea hata kama ilikuwa na mateso. Ndivyo alivyo mwanadamu. It is in the Bible. Usiniulize maswali mengi.
Walitamani kurudi, wakasema kwa nini tufie jangwani? Je, kule Misri hakuna makaburi? Wakati oda ya kuwatoa katika nchi ya Misri ilitangazwa, Mungu akatangaza, akamwambia Musa, Musa, nimesikia kilio cha watu wangu. Mungu akasema nimesikia kilio, hakusema nimesikia furaha yao. Yaani walikuwa wanalia kule walikokuwa wanalia, sasa wanatamani kurudi, kwa sababu kuna vitu walikuwa wanavipata kule, hata kama wanalia, vile vitu hawavipati tena jangwani. Another subject for another day. Kama tunalia na rushwa CCM, kwa nini tukaitafute Chadema? Si bora tubakie CCM tulie nayo. Akili za kuambiwa, chuja na za kwako, upime na za kwako. Chadema nataka niwaambie, na niko serious, hii ishu ya rushwa, hii ishu ya rushwa hahitaji mtu mwingine. Yaani mimi nitamwomba Rais Samia kama Rais Samia, mi naomba unirudishe nchini, nirudishe mimi mzee Fumba Macho nchini, just me nchini, alafu nipe vifaa vya kazunguka nchi nzima na hoja hii ya rushwa ya Chadema, na wewe mama unapita bila kupingwa. And that's how serious ilivyo. Nakwambia Mama Samia, nirudishe nchini. Sio kwamba na hamu ya kuja Tanzania, I don't miss Tanzania for sure, na enjoy huku niliko, lakini why tuondoe CCM katika madaraka, unasikia, ambao tunajua ina rushwa, kuleta Chadema yenye rushwa? Now if you think hii ni kitu kidogo, Mama Samia, si uniite bana, niite, uniite mimi mzee Fumbua Macho ni, mimi mzee Fumbua Macho niite nchini tuje tukunogeshe mambo, niite nchini. Mimi kama mikutano mikubwa nimekuwa naye tangu mwaka 2000 huko. Mimi nikifika sehemu watu wanakuja kunisikiliza. Yaani nina uwezo wa kuzungumza habari za Mwenyezi Mungu na nikamuita Mungu na Mungu akaonekana na watu wakasaidiwa. Ninakueleza ukweli, Tanzania unisikilize. Tuna sababu gani ya kuiondoa CCM katika nafasi yake, chama ambacho tunasema kinachukua rushwa, halafu tulete chama kingine kinachochukua rushwa nchini? Mama Samia wewe, niite basi, si uniite. Sio kwamba yani, sio kwamba nataka kuja sana, lakini huu ni ujinga, huu ni ujinga. Ni bora unisikilize Mtanzania, au unisikilize tu bwana. Yaani mi utanisikiliza tu, hata kama wewe hutaki, kuna mamilioni Tanzania watanisikiliza. Na hii clip nataka nikwambie itasambaa sana mpaka Rais Samia ataipata. Kwa taarifa yako, Mwanangikuru ataipata. Kwanza mi na advantage kubwa sana kuliko wengi. Mimi ni Msukuma, natoka katika eneo ambalo lina watu wengi wanaoamua nani awe rais katika nchi na wananijua. Mama Samia, ni hivi, si uniite mimi. Nimesikia clip yule binti anaelezea jinsi walivyofanya na kuchukua rushwa na mizengo yote. Yani nimehakikisha Chadema mmepiga rushwa, mmewatoa watu kwenye nafasi, na mimi kama nakuja nitawashawishi mliowatoa wahamie Chama cha Mapinduzi. Mitambo ya nyuklia. Hii ni engine ya submarine yenye mitambo ya nyuklia. Are we together? Are we together? Twende polepole pale. Mimi sijawahi kuwa mjinga, sijawahi kuwa mjinga hata siku moja. Kama hatuna chama chenye integrity kama Chadema wamepoteza integrity, kwa nini wapewe nchi? Kwa nini tusikae na CCM kuwashawishi na kuwashauri wachukue hatua mbadala kwa mustakabali wa nchi yetu? Why? Kwa nini sikae na CCM?
Bishop, tuwape nchi ACT bwana.
No, no, ACT hawaonekani, hawazungumzi kitu, hawajathibitisha kwa action zao, they're just the same. Hawajawahi kuchukia hata siku moja Watanzania wanapopotezwa, wako kimya. Hawajawahi kuchukia kwenye DP World, wako kimya. They were unfit kwa vyo katika nchi.
Ni bora tukae na Chama cha Mapinduzi, tufanye kile kile alichoongea Mheshimiwa Mbowe, akasema atamramba miguu Samia. Ni bora tukamrambe miguu Samia, tumbembeleze atengeneze nchi kuliko kutoa CCM katika nafasi yake na kuleta mtu mwingine mwenye tabia zile zile. Ni heri tuumizwe na tuliyemzoea. Ndicho walichofanya wana wa Israeli, wakatamani kurudi Misri pamoja na mateso waliyopata. Mimi nakueleza ndugu yangu Mtanzania, akili za kuambiwa pima na za kwako, chuja na za kwako. Mimi nakushawishi kwa hoja, mimi sikulazimishi, sikutukani. Kwa nini niwe kinyume na Rais Samia? Why? Mtu mmoja akamuuliza mhubiri mkubwa, mhubiri anayeheshimika sana, akamwambia, bwana mmoe mhubiri, nataka nikuulize swali. Mbona huyu Mungu inaonekana anatumiaga watu wenye udhaifu dhaifu tu, wadhaifu dhaifu tu ndio anawatumia. Akamtumia Musa, Musa mwenyewe aliuaga watu. Haya akaenda akamtumia Daudi, Daudi naye aliua, Daudi alikuwa mzinzi, Daudi alikuwa hivi. Haya sio akaenda akamtumia Paulo, Paulo muuaji. Yani akataja majina ya watu wengi waliotumiwa na Mungu. Yule mzee mhubiri mkubwa akamwambia, Mungu anatumia watu wenye udhaifu kwa sababu ndio alionao peke yake. Kama Tanzania vyama vyetu ni kama CCM, tubaki na CCM peke yake, na mimi nitapiga debe kwenye CCM. Mimi nitakuwa natembea na nani? Na rafiki yangu. Niliwaambia juzi, mara katika marafiki wa Chama cha Mapinduzi, rafiki yangu namba 1 ni Dr. Balozi Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi. Nitatembea naye. Ni bora niwe Chama cha Mapinduzi. Hii niwaambie wewe bwana unaiba, wewe unaiba sana. Acha ujinga kuiba kuiba iba. Wewe. Naomba Mama Samia, Mama Samia yeye, yule mkurugenzi anatuibia, yule pale, yule pale mkurugenzi anatuibia, yule pale, yule pale. Mwizi mkubwa yule, yule pale. Fukuza yule pale. Ni bora kushughulika na wao tulionao, maana hatuna mbadala. We have no political alternative. We only have Chama cha Mapinduzi. And I'm serious. Ndio nakueleza hivyo, ndio jamani, mimi ngoja niwaambie. Mimi sinaga ajenda ya kuficha ficha mtu. Mimi nakwambia peupe na nakupa na sababu. Mimi nakwambia peupe, nakupa na sababu. Tumekazana muda wote hapa tukijua chama pendwa ndio mbadala, kwamba ni watu wenye integrity, mambo ya kishenzi hawayaungi mkono, nao wameya entertain. How can I support vitu vya hivyo? Mimi mbali ya kuwa Mtanzania, meshi wa Mungu. So ndugu zanguni, nimewaambia, nimewaeleza ndugu zanguni. Ilikuwa kama miezi mingapi imepita, nikawa naongea na rafiki yangu Mheshimiwa Abiudi. Imepita muda mrefu kabla ya DP World. Nikasema mimi nasikia na kama vile nikampigie debe Mheshimiwa Rais Samia kule Tanzania kule, na nitampigia debe kupitia akina mama katika Biblia waliokuwa viongozi, kwa sababu kuna tabia fulani fulani za akina mama hao. Kuna akina mama kama 20 hivi ambazo na Samia naye amezionyesha zile tabia. So mimi nitakuwa na kazi moja tu, kwenda kuonyesha jamani, tabia ile ya fulani pale kwenye Bible iko kwa Samia katika kona fulani, alafu hii hapa kwenye kona fulani. Na mimi nataka nikwambie hivi, Tanzania wangenisikia, nakwambia wangenisikiliza mimi. Mama Samia, si uniweke kwenye TBC pale, wewe nipe TBC pale, nipe kipindi, ndio tutaelewana mjini, ndipo utajua upele umepata mkunaji, ndio utaelewa upele umepata mkunaji. So nikawa naongea na Mheshimiwa Abiudi, mtafute na Abiudi atawaambia.
Nikasema nafikiri ni wazo zuri. Akaja akanichanganya kwenye DP World. Ndio akanichanganya. Sasa DP World tena jamani, ndio pale sikuelewa. Yani ndio nikashindwa. Abiudi akamwambia bana, hii program yako vipi bana, itakuwa nzuri sana ile. Nikamwambia a no more. Jamani, Abiudi si yupo, mtafute tena, muiteni hapa aje ashuhudie hapa. Mtu anampigia simu, mpigie simu Abiudi aje hapa. Mimi nikikwambia neno ndugu zanguni, ndio yani elewa, ndio nimekueleza hivyo, ni kweli jamani. Tuko wachache kwenye hii dunia, watu kama sisi tuko wachache. Lakini sasa hili la rushwa, rushwa maana yake ni kwamba mtu mwenye hela nyingi anaweza akamhonga hakimu, mimi nikafungwa hata kama sina hatia jamani, sababu mimi sina hela ya kuhonga. Kwa hiyo Tanzania watakosa haki zao tu hivi hivi, hata kama chama cha Chadema kimeshika nchi. Ndugu zangu Chadema, mnaponisikiliza, naomba mnisikilize kwa akili iliyotulia. Mimi sichukii chama chochote mimi. Why should I nichukie kwa nini? Kwa nini nichukie Chadema? Kwa nini nichukie CCM? Oh, why? I mean why? Ukisikia nimechukia ni kwa sababu kuna jambo ndio nakuonyesha hilo jambo linalofanya nikasirike. Na kama jambo hilo wewe unaliona dogo, ni kwa sababu ya uwezo wako wa kufikiria. Kama hilo unaliona dogo, ndugu zanguni wa Tanzania, ndugu zanguni, chonde chonde, kama tunaliona dogo hili, hili ni jambo la hii ni ishu ya kitaifa ambayo sasa inahamisha upendo wa Chadema na kutufanya sisi wengine sasa tuanze kuibembeleza CCM. Hakuna sababu ya kuunga mkono Chadema kwa hiki ambacho kimefanyika. Tungetarajia kwamba pangekwisha kutokea very stern measure against those people who participated in receiving corruption katika chama chao cha siasa. Lakini tunakuja kusikia tena eti wanataka kugeuka kuanza kumshambulia Mheshimiwa Lissu kwa yale aliyoyazungumza. Something is wrong na hii political party. I'm very serious. Rais Samia nakuomba uniite basi. Mbona Lema alivyokuomba ukamwitikia? Au na upendeleo wewe? Eh? Mbona Lema alikuomba ukamwitikia? Au wameyachanganya marangi? Na siwezi nikapoteza uthamani wa maisha yangu wa kusimamia haki kwa kuendelea kuunga mkono. Sasa nilidanganyika nikajua kwamba ni chama mbadala, ni bora nikurambe miguu kama alivyosema Mheshimiwa Mbowe, yamkini utatusikiliza na utaanza kuchukua hatua. Tutakuombea na dua na swala kwa Mwenyezi Mungu ubadilike, lakini CCM ibakie katika nafasi yake. I'm serious na ninatosha. Unajua kwa nini natosha? Mimi hata mkinibishia bwana wewe kwani nini bwana wewe, sikiliza, mimi nitaenda kanda ya ziwa. Tunaambia Mama Samia yeye, wewe nipeleke kanda ya ziwa tu, nipeleke Mwanza, niteremshe Geita, nipeleke Simiyu, nipeleke hivi, nipeleke hivi. Wewe mimi sitaki kwenda sehemu nyingine. Siji huko kwenu, siendi kwa kina nani, siendi Morogoro kwa kina nani, kwa kina Arthur, siendi sijui kwa nani, sijui kwa kina nani sijui nani huyu Alpha kwa Dar es Salaam, sijui wapi. Mimi siji, siendi huko, siendi kwenu kwa Kilimanjaro, siji. Mimi nabakia kanda ya ziwa ina watu wengi wa kutosha kumfanya mtu yote kuwa rais wa nchi, na huko wananisikiliza. Utake ndio hivyo hivyo, usitake ndio hivyo hivyo. Na nikishuka Mama Samia, redio ile ya kwangu inafunguliwa, alafu mimi nateremsha mziki. Ndio nakueleza hivyo, Mtanzania, unisikilize, unisikilize bana, unisikilize.
Sisi tunadhania watu watatusaidia kutengeneza. Sio kwamba tunataka Tanzania itengenezwe kwa sababu sisi tunanufaika na kitu. No, no, tunataka Tanzania itengenezwe kwa sababu tuna ndugu zetu Tanzania. Mimi naweza nikaamua nikaishi kokote bwana. Naweza nikaamua nikaishi na Arthur huku Marekani ndio tukaishi huku huku. Kwani hakuna Watanzania ambao wameishi Marekani na wamefia Marekani wamezikwa Marekani? Kwani ukifia Marekani unaenda wapi kama una Yesu? Si unaenda mbinguni tu. Wewe vipi bwana? Wewe vipi bwana? Wewe kufa ni kufa tu. Unafia Tanzania, unafia Marekani, unakwenda kokote kule ambako Mungu kule ambako Mungu wako yuko. Lakini unataka Tanzania ikae vizuri. Jamani, mimi nawaambia hivi, ule upambe pambe wangu wa kupambia pambia watu wa chama nitapunguza. Ndio nawaeleza mapema. Na sababu yangu ndio hii nawapeni. Ndio hii, yani kama sio hii sina sababu nyingine, lakini sababu iko very serious, kwa sababu inadili na corruption. Watu wazuri akina Rose Mahemba wanakosa nafasi kwa sababu ya corruption. Maana yake nini? Ukishalianzisha, yani dhambi moja au kosa moja huanzisha safari ya dhambi au kosa jingine, na mfano wake wa kibibilia ni huu hapa, alafu nitachomoka, lakini at least nimewaambia, na hii tarehe ya leo nitaiandika, na je, unisaidie kuandika tarehe ya leo, ili akitokea mtu kusema "Yule jamaa aliasi yule," mtakumbuka tarehe. Mfano wake ni huu, uone progression ya dhambi. Nikuonyeshe progression. Siku moja Mfalme Daudi akapanda gorofani kwake kwenda kuoga. Mnisikilize, it is in the Bible. Basi amepanda kwenda kuoga, kisebusebu na kiroho papo, hajachungulia dirishani, yale mabafu yale ya Manzese, si unajua mabafu ya Manzese yale ya Tandika yale ya mduara tu, afu huku juu hakuna kilichoziba. Kuchungulia namna hii, hajamwona mke wa nani, wa jemedali wake wa jeshi. Akamwona mwanamke anaoga, mwanamke amevua nguo zake, si anaoga sasa, akamchungulia kwa hivi, mwenzangu, sio figa hilo, figa la nguvu, mwanamke kapendeza. Mfalme Daudi, ndugu zanguni, ndio akatoa mimacho, na kama alikuwa na binoculars akaita binoculars, akavuta, anaangalia, wow, wow, wow. Tamaa ikamjaa. Ninakupa stori ya kwenye Bible uone kosa au dhambi moja inavyofungua au inavyoanzisha kosa au dhambi nyingine. Basi bwana Daudi moto umemuwaka, mwanamke wa nguvu, akili ikamwingia, nampataje yule? Si ameongea na vyombo vyake vya dola, si ndio kawaida? Kwani nafikiri rais anaendaga mwenyewe tu, vyombo vya dola ndio vinapelekaga message, yeye anajifanya ametulia ofisini huko. Kwani mnafikiri hatuelewi mambo yenu? Tulia pale, tulia, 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 nyosha miguu, funga mkanda. Akatumia vyombo vya dola kwenda kuongea na yule mwanamke. Kukata hiyo story bwana, si mahaba yameanza. Mwanamke anaitwa Ikulu, wanaingia katika chemba, ofisi maalum, wanakulana vitu. Mwezi wa kwanza. Ehe, mwisho wa siku mama kapata ujauzito. The story is in the Bible. Alipopata ujauzito akakaa na vyombo vyake vya dola. Tunafanyaje hapa jamani, aibu inakuja mjini hapa, mimi ndio rais wa nchi, nitaibika. Wakaambia sasa unajua hapa itungwe vita, tutengeze vita. Na unaona sasa progression, unaona mtiririko wa dhambi. Na katika hivi vita Katika hivi vita yule kamanda yule simu yake ni kamanda wa jeshi yule, ndio apeleke front line. Alafu akishakuwa front line, wenzake ni kama vile wamtelekeze namna hii. Inawezekana aliuawa na wenzake kumfurahisha Rais Daudi. Likafanyika hilo, jemedari yuko front line, alirudi kafia kwenye vita. Baada ya kufia kwenye vita, mwanangi Ikulu, mama yule, ikulu ya kwake yeye na ikulu, ikulu ya kwake yeye na ikulu. Unasikia bana, mwisho wa siku akaolewa. Ilianzaje? Dhambi ya wazo. Namba 2, ya kitendo cha kuchungulia. Namba 3, mahaba, zinaa ikapanda. Namba 4, sindiketi ya kumuua mwenye mali, mume lazima uwawe. Namba 5, akauawa vitani. Namba 6, akamuoa mwanamke. Dhambi moja huanzisha safari ya dhambi nyingine. The only way dhambi iliyofanyika iweze kukoma ni pale dhambi ile itakapojulikana na kutubiwa hadharani, ndipo dhambi ile inafika mwisho. Lakini maadam miezi imeingia na kutoka, hakuna mtu amechukua hatua, hata baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuweka hadharani. Maana yake ni kwamba ndani ya chama kuna watu wamekumbatia dhambi hiyo, na dhambi moja huanzisha safari ya dhambi nyingine. Critical thinker, gospel ambassador, mzee wa fumbua macho, anko mafanikio, engineer submarine, nikikusalimia kwa bashasha huku nikikumbuka Tanzania, dunia ya mlima Kilimanjaro na visiwa vya Zanzibar. Agaya. Listen, Chadema sasa hivi wana vision gani? Ukisha entertain rushwa, ukisha entertain rushwa.
Baba Askofu, Baba Askofu, umeruka swali. Hiyo inaitwa katika dialogue, umenipiga, tumefanya kama kupigana ngumi. Mimi nimeuliza swali langu, lijibu on its own kwanza, alafu ulete swali lako.
Yo, kwanza nataka swali la kwanza umesema wajibu wetu ni nini? Wajibu wetu ni nini? Number one, lazima wajue kwamba kama chama kinahusika kwa watu, kinahusika kwa watu. Huwezi kuwa na chama bila kuwa na watu, na watu lazima wawaamini. Mkiaminika ndio chama kinastawi, msipoaminika chama hakiwezi kustawi. Na sio hivyo tu, kama chama ni kama vile timu ya mpira, wale mameneja au makocha wa timu za mpira huwa wanaangalia wachezaji wazuri wa timu mbalimbali kutafuta jinsi ya kuwaleta kwenye timu yao. Okay. Kwa hiyo kama chama unaangalia influencers wengine nje ya chama chako wanazungumza kitu gani? Wasipokuwa convinced itakuathiri kwa njia moja au nyingine, hata kama una nguvu kiasi gani, kwa sababu hao influencers wana watu wanaowasikiliza. Unaweza ukamwangalia Mange Kimambi ukamwona ni mtu mdogo, lakini ana watu wanamsikiliza. Kwa hiyo asipokuelewa, una kila sababu ya kumsaidia akuelewe. Ukiignore kwa sababu zote zile, ukaanza kumshambulia kwa sababu ya kutokuelewa kwake, atawa influence watu wake ambao wewe unawahitaji. Nauliza swali, tangu rushwa imetamkwa, nini kimefanyika? Mtu asiniambie, oh, Bishop anataka quick fix, oh, si Bishop anataka nini? Mimi nauliza swali, rushwa imesemwa hadharani. Kwa sababu iko hivi, ndugu yangu Albini, kinachosemwa hadharani hujibiwa hadharani.
Unless kama ufahamu. Huwezi ukajifanya wewe una hekima sana, kitu kimesemwa hadharani unakuja kukizungumzia chini ya uvungu. Lawama imetolewa publicly kwamba kuna tatizo, na mbaya sasa wanachama hao hao ndio wanazungumza, na hata kama sasa hivi mkisema mnaficha, mnazuia zuia kuongea nini, watasema sana tu, yatasemwa tu, watazungumza tu. Kwa hiyo tungejua wako serious kinyume na rushwa, tungeona response au reaction yao kwenye kile ambacho kimesemwa. Hakuna. Okay, ndio maana nasema kama kina entertain rushwa kitatusaidiaje kikishika nchi? Nikawaambia dhambi moja au kosa moja hufungua mlango wa jambo jingine. Ukijua hoja yangu niko against rushwa, na mtu akisolve hoja yangu ya rushwa then amenipata. Hujasolve hiyo ajenda yangu then hujanipata kimawazo, hujanipata bado, unaweza ukanishambulia hivi na vile, which is okay. Unaweza ukafanya unavyotaka kufanya.
In fact, Baba Askofu, uzuri wa hapa tunajadiliana katika level ambayo wala haina lugha ya kuudhi.
Kwa sababu mimi ndio eh,
Tunaulizana maswali ya kimantiki kabisa na ni maswali katika hali ya utulivu wa akili.
ndio.
Kama kuna wakati wote unaona unavamiwa, labda useme uende chemba ukapige sala alafu urudi. Mimi nakuuliza tena na tena na tena,
Kaka Albini, kaka Albini, kaka, kaka Albini,
Chadema Chadema walisemwa, Chadema walisemwa hadharani kidogo, ngoja
mzee wako.
nimalize hili, nitakuja kwako na kuachia dakika moja tu. Chadema wamesemwa, hiyo tuhuma imesemwa na makamu mwenyekiti hadharani, ili chama na ile ni kureveal kwamba kuna tumevamiwa, ni kama amepiga yowe yeye kama next in command ndani ya chama. Ingekuwa kama Magufuli na Samia, Magufuli alipofariki Samia akaingia kwa Chadema, ingekuwa hivyo, Lissu angeingia ikitokea hilo, Mungu aepushe. Tunakuja swala, hoja uliyosema, rushwa imesemwa hadharani. Tumesema mengi sana ndani ya CCM hadharani ya kiwango ambacho hakimithiliki wala hakielezeki, mengi sana. They have never acted, never responded. Hata sasa hivi wanafanya uhuni wa kila aina katika hizi chaguzi, mchakato wa chaguzi za serikali za mtaa. They never act. Wameteka, wameua, wamepoteza. Tumesema hadharani, victims wamesema hadharani, they have never acted. Baba Askofu, kwa lugha nyepesi, ni shawishi kumwelewesha Mtanzania wa kawaida aelewe mantiki yako ya kuungana nao. Ni shawishi, kwa nini uungane nao? Kwa kuwa tu Chadema ambayo imepelekewa rushwa na hawajajibu hiyo tuhuma. Hiyo ukinishawishi baba askofu, mimi naweza nikafuata hiyo, nitakakofuata.
Albin, naomba niongezee kidogo kabla Bishop haja kujibu.
Ah.
Nadhani majibu yake kama hiyo ambayo alisema earlier kwamba kwa sababu hawa ni wala rushwa na wale ni wala rushwa haiwezekani. Nadhani hakurifaa kwamba hame au vipi, ila ameeleza, amesema hivi, ngoja ni reiterate what he said. Amesema vyama vinakuwa na wananchi ambao bila kuwa na hao wananchi eventually wanaweza kuwa memba na kadhalika, existence ya hiyo chama inakuwa haipo na vyama au hizi political parties maamuzi yake hayafanywi na wananchi, yanafanywa na viongozi. Amesema mara nyingi tu, amerudia rudia sana, na hii rushwa ilitamkwa na makamu wa mwenyekiti over 5 months ago, na anakwambia hakuna ambacho kimefanyika, na walioikumbatia rushwa sio wananchi ambao wanakasirikia mambo mengi tu, both kwenye CCM na upinzani. Walioikasirikia rushwa ni wananchi, sorry, ila viongozi wameikumbatia. Sasa labda option ya Bishop hapo ambayo angeisema vividly hapa kwamba ili basi tubakie huku huku ambako nako rushwa walinyamazia over 5 months, probably labda tuondoe viongozi wote ambao wameikumbatia hii rushwa, tumwache yule mmoja ambaye yeye Ameonekana kuipigia kelele, lakini akadharauliwa, lakini as the days unfold mambo yanafunguka tu kila itwapo leo. Labda option ni hiyo, labda atakuja kuisema hapa baadaye, lakini kwa sababu ameainisha kwamba kwa sababu walioshikilia hii rushwa, walioikumbatia ni viongozi ambao ndio wanadetermine na wanafanya maamuzi, tunatokaje hapo? Endelea bwana.
Na mi naomba kuongezea kidogo kidogo tu, Bishop akija atafafanua zaidi. Bishop, tunaelewa vizuri kabisa kwamba unapinga, yani unapinga kabisa swala la rushwa, na katika haya mazungumzo tunajifunza mengi, lakini swali linalokuja ni kwamba kama CCM wamekuwa wanatutendea mabaya siku hadi siku, na rumu hii labda kila siku tunajadili mambo ambayo yanasababishwa na hawa CCM. Sasa hichi chama ambacho ni Chadema ambacho kinaonyesha namna kidogo ya kutaka kupambana, wameteleza au wamechelewa kutoa ufafanuzi. Kwa nini tusibaki upande huu huu tukapambana kujirekebisha, tuwanyooshe viongozi, tuwe na nguvu dhidi ya hawa watu ambao siku hadi siku wanatuumiza kwenye rushwa hiyo hiyo, kuliko kuwa na option kwamba ah, basi kama imeshindikana upande huu, bora nirudi tu kwa hawa ambao wanatuumiza kila siku. Huoni kama hiyo inakuwa umesurrender vita, yani kwamba sasa ah, basi ngoja tujue na adui.
Oh, okay, okay. Ah, okay, Ton, nashukuru kwa swali lako zuri.
Yes. Okay, shukran.
Nashukuru na pia nashukuru ndugu.
Bishop, na mimi hapa nataka nikuulize la kidarasa la saba Bishop, alafu utaendelea. Mimi nataka mimi, mimi na- nataka tu ni, ni, ah, nataka si hili kwa langu sidhani kama litakuwa swali.
Ai, okay, atakuwa mengi sasa yani.
Nataka niwaweke watu vizuri hivi.
Eh, unajua iko hivi. Nafikiri Arubini na baadhi watanielewa sana kwa sababu ni jambo limekaa kimaandiko. Yesu alikuja kwa ajili ya wana wa Israeli the first time. Ajenda yake ilikuwa ni kuanzisha mission na wana wa Israeli, Wayahudi, I mean Wayahudi ni wale wale, na inasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. So nini alifanya? Aliwaacha walio wake, akaenda kwa wale wasiokuwa wa kwake. Ndicho ambacho alifanya. Alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Sasa bali wote waliompokea aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Misheni yake haikuwa kwa watu wote kwanza. Misheni yake ilikuwa kwa Wayahudi. Wayahudi wakamkataa. Wayahudi ndio walikuwa wazuri, wazuri wakamkataa, akawageukia wabaya ambao ni sisi mataifa. Nikisema mataifa ni mtu yote ambaye si Myahudi. Hakuwa anakuja kwa mataifa, alikuwa anakuja kwa Wayahudi. Wayahudi alidhania ni wazuri, kwa hiyo akaja kwa watu wake, lakini watu wake wakamkataa. Na ili kuwatia wivu watu wake, akawageukia wasio wa kwake. Ili kuwatia wivu watu wake, aliwageukia wasiokuwa wa kwake. Ndicho ambacho Yesu alifanya, na alifanya kwa makusudi ya kuwatia wivu, akiwa na ajenda baadaye kuwarudia watu wake, kwa sababu watu wa kwake, kwa mujibu wake yeye, hakuna hata mmoja atakayepotea. Ndiyo imani ya Kikristo. Haijalishi wamefanya nini, hakuna hata mmoja atakayepotea. Watu wako wakileta za kuleta, unaachana nao, unawaambia bwana, rushwa haifai. Wanakutikisia kichwa, afu wanachukua rushwa.
Yani at least ungeona wana respond na wenyewe, yani wamekasirikia rushwa. Hawajakasirika, badala yake wanaweka watu wa kuwatetea katika rushwa yao. Ndio nasema kama wamekumbatia rushwa, tuna haki gani ya kuruhusu watu hao hao wawe katika nchi? Yani utabadilisha nini sasa? Siku moja tunaongea na Saidi Mwema, tunamwambia Saidi Mwema, bwana, mapolisi wako bwana ovyo bwana, hawa ovyo wanafanya hivi. Yani tunamshambulia Saidi Mwema kwa mapolisi wake, kwa sababu tulikuwa na ushirika mkubwa sana kati ya polisi kipindi kile pamoja na vyombo vya na taasisi za dini. Tunamwambia hawa polisi wako hawa haieleweki. Akatuambiaje? Sasa nyie maaskofu mnanishambulia, mnanishambulia mimi, kwani hawa mapolisi sio vijana wenu nyie? Sio wametoka kwenye nyumba zenu? Hawa ndio ninao katika nchi, na mimi na nafasi za mapolisi katika nchi lazima niijaze. Ninaweka nani sasa? Naweka yupi sasa? Nahitaji idadi fulani ya polisi katika nchi kwa ajili ya nchi, na hawa ndio watu wenu ambao mmewalea katika maadili haya, wanafanya mambo msiyoyataka, lakini ndio nyewe ndio mmewalea, na mimi inabidi niajiri polisi. Ninawatafuta wapi niwape hiyo nafasi? Sasa kama ndio CCM wetu ndio hawa na Chadema ndio hawa, so kwa nini tukubali uovu unaofuata wakati kuna uovu uliotangulia? Why? Tunachokataa ni uovu, tunakataa rushwa.
Baba Askofu, Baba Askofu, kuna kitu nimekiona hapo. Kuna mfano wa video moja. Kabla sijasema juu ya hiyo video, najaribu kuleta kitu ambacho nakiona is probably you're using a pedagogical approach ambayo ni transformative.
Mm.
Kuna mwalimu mmoja video yake imepita sana, ni mzungu Marekani nadhani, aliingia darasani pap, akamnyanyua mwanafunzi mmoja akamwambia ondoka darasani kwangu, akachukua vitu vyake akaondoka huyo nje, akaanza kufundisha. Alivyoanza kufundisha akasema, nilichokifanya mimi ni sahihi kumtoa yule mwanafunzi? Wanafunzi wakasema sio sahihi. Akasema, kwa nini mlikaa kimya? Akawa anafundisha juu ya habari ya kutetea haki. Nikuulize, na wewe unatumia mbinu hiyo? Kwa sababu nikisoma jumbe za watu inaonekana sio jumbe tu za watu, lakini hata nikirejea record, track record zako za mazungumzo yako, by any means kuyarudia matapishi ya yale unaoongea sio jambo ambalo linaweza kuelekea. Yaani nimeandika kwenye chat room, maybe this is a prank. Is it your pedagogical approach ya kutuamsha kwamba now it's no longer Joseph Chacha's approach ya kwamba Mbowe must go, Bishop is into this job? Inabidi uwe clear bana, inabidi kwa sababu tukiendelea na huu mjadala bila kuwa clear ni hatari. Mimi I don't dismiss wapigania haki, wanaharakati walioumizwa kwa namna mbalimbali, pamoja na dhambi zao na mapungufu yao, maadamu wananyanyuka na kuanguka kama Yesu ambaye hata alikiri akasema, Baba, mwili ni dhaifu, lakini roho i radhi. Mara kadhaa alianguka na akaendelea kunyanyuka. Wewe unachokifanya ni mbinu ya kufundisha ili watu waamke, wajue kwamba tuongeze kasi, kwamba hata ndani ya Chadema hatuko salama, au unamaanisha kabisa kabisa sasa Chadema kuna mapungufu, basi unawashawishi wa Tanzania kwa sababu wewe ni authority, kwa sababu baadhi ya vyanzo sita vya maarifa, moja ya chanzo ni authoritative knowledge, kwa maana ya vitabu na watu ambao wamesoma, ambao jamii ina rely kwamba ni source of knowledge. Are you trying to convince the people of Tanzania that sasa tumegundua mapungufu hapa, sasa tuachane na hapa, twende kwingine ambako ni wasababisha haya yanaye tunayoyapambania. I'm absolutely confused kama ambavyo mimi naona watu wengi wako confused, but I believe mpaka sasa, na kwa kuwa hatujajadiliana, I think this is a prank. Unawachezea Tanzania, unaleta transformative pedagogical approach.
Eh, mzee wa ukoo, samahani sana, namwomba Baba Bishop na mimi anipe nafasi kidogo.
Kaka Albini, samani kaka Andrew, samani kaka Andrew.
Baba Bishop, nataka nikuambie kitu kimoja kama utaniruhusu tu. Nafikiri sio.
Andrew, Andrew, karibu karibu.
Asante sana. Nimegundua kitu kimoja, naomba unisikie vizuri Baba Askofu, kwamba Watanzania walio wengi pale unapokwenda kinyume na mawazo yake, wewe utapewa majina yote. Nimesoma huku nyuma tayari ushakuwa CCM. Saizi wewe Bishop ni mwana CCM, una kadi ya CCM. Wewe Bishop saizi ni mwana CCM. Wewe Bishop saizi ni pandikizi. Wewe Bishop saizi ni mpinzani, kwa sababu tu umeenda kinyume na watu wanaowaza kwenye bakuli au kwenye box, hawataki kupanua mawazo yao nje, kwamba askofu anazungumzia nini katika swala hili. Mimi nimekuelewa, umetumia philosophy na psychology kuongea hayo maneno. Bottom line, yale mawe yanayorushiwa Samia, Samia sio anaiteka watu chini, Samia sio anaua watu, lakini lawama zote zinaenda kwa Samia. Sasa anachokizungumza Baba Bishop ni kwamba rushwa ya Chadema ndani sio ya Wananjombe tu, rushwa ndani ya Chadema ni ya uongozi wa juu, ukimtoa Lissu tu. Nashukuru sana Baba Askofu, naomba uendelee, na kama nimekosea naomba unisahihishe.
Lakini kaka Andrew, kaka Andrew, dakika moja tu, mzee Bishop tu nakuongezea hapo hapo.
Yeah,
Kuna hii ambayo umeweka A na B, hii A na B, hii kwamba kama A na yenyewe ni mla rushwa na B naye ni mla rushwa.
karibu.
Umeiongea dakika chache zilizopita tu, nilikuwa nakunukuu hapa. Sasa kwa nini sisi sote tusijiunge humo humo kwenye A tukaenda kuleta mabadiliko humo humo yanaweza kutokea, kwa sababu si wote, na ukakazia kwamba si wote ndani ya CCM ni wabaya na si wote ndani ya Chadema ni wabaya. Sasa hiyo ni kauli ya Mende ambayo huwa tunampinga hapa kila siku anaposema kwamba ni bora Watanzania tukaenda tukajiunga na ndani ya chama cha CCM tukaleta mabadiliko mle mle, itatusaidia kuliko kuwa hii, kwa sababu ni una Coca-Cola tupu. Hii ni sio kauli nzuri mkuu. Mimi naomba tu uombe msamaha kwa watu hapa, kiukweli kabisa. Hii inatutoa kwenye reli.
Ha- ha- Hajamaliza kuelezea, mwache amalizie kwanza, anijibu swali langu mimi. Samahani sana baba Askofu.
Yeah, sa, sasa kwanza Ruge unaongea yani sijui unaongeaje. Naweza nikaamua nisijibu maswali yako kwa sababu una judgment ambazo ni indisciplined. So naweza nikaamua nikakuacha hewani hivyo hivyo nisikusikilize. I can choose to ignore you.
Naomba usijibu yangu basi, jibu ya Andrew basi, aache.
Yeah, naweza nikichoose, nafikiri uhitaji kujibiwa.
Lakini pia hajajibu ya kwangu bwana.
Ah, ya kwako Albini nataka niyajibu. Ni kwamba sitajibu vile unavyotaka. Na kwa nini sitajibu vile unavyotaka? Ni kwa sababu kwa miaka zaidi ya mitatu Clubhouse nimesisitiza kusema, ndugu zangu wa Tanzania, tuongeze K ya nne. Tunajua kusoma, kuandika na kuhesabu, tuongeze na kufikiri. Nimerudia mara milioni 1 kidogo, nimerudia mara milioni 1, nimerudia sana. So maana ni kama mnasikiliza, yani mnasikiliza, mnamsikiliza mtu flat, hausikilizi mtu kwa kina, utafuti substance ya kile anachokisemea. Sasa inawezekana ni kwa sababu tu ya elimu tulizopata, lakini mi nadhani sio swala la elimu, nafikiri ni swala la mtu. Sababu sisi wengine tulikuwa na hizo substance tangu hata hatujapata elimu zinginezo, eh. Kwa hiyo sasa ndio maana mtu Unaweza ukaongea kitu alafu anakuambia sasa ndio umemaanisha nini? Unamwambia tena "Ah, ndio yani yeye anataka kila kitu umwambie. Yani yeye hana uwezo wa kutumia akili yake. Ngoja niwaambie mambo magumu, niwaambie mambo magumu kidogo.
Bishop.
Kwa hali iliyopo kwenye chama pendwa iliyopo ikabaki hivyo hivyo, hakuna kesho nzuri ya chama. Sasa msinitupie madongo, kwa sababu mimi nimekuwa mpambe wa hicho chama. Waulizeni hao niliowataja, watawaambia. Lakini kwa hali iliyopo, kwa staili inayoendelea, ikibaki hivi hivi, hakuna kesho nzuri ya hicho chama. Kama haitabadilika ikabaki hivi hivi ilivyo, nawaambia hivi, hakuna kesho nzuri ya hicho chama. Sasa kama hakuna kesho nzuri ya hicho chama, unategemeaje hicho chama kilete changes katika nchi? Hakiwezi. So tukitaka kujidanganya, tujidanganye tu, lakini mimi sitakuwa na muda wa kupoteza muda kujidanganya. Na ndiyo katika clip yangu ya mwanzoni ya kule mwisho nimetoa mifano ya kina Clinton, nikasema walibadilika, wale waliamua wakabadilika. Nikasema ukibadilika watu wanakuelewa hata kama ulikuwa umekosea. Nenda kwenye replays. Clinton amefanya mavurugu, amebadilika, amechange, amefanya hivi, watu wamemkubali katika nchi. Nikasema ni ngumu sana watu kukubali wamekosea kwa sababu ya kiburi ambacho kimo ndani yao. Lakini Rais Clinton akaita waandishi wa habari dunia nzima ikamsikia. Nikasema kama walikosea wakaingia kwenye rushwa, then njia nyepesi ni ku repent, change your mind. Once you change your mind, nikasema that's how you change your direction. Kama huwezi kuchange mind, maanake unakwenda na direction hiyo hiyo. Hiyo direction ni mbaya, ya rushwa ni mbaya, hakuna future katika hiyo direction. Na unamtiaje mtu wivu? Humtii wivu kwa kubaki naye. Ndio nikakupa story ya Biblia kwa sababu nyie mnafahamu, kila wakati nikiongea huwa nawaambia, kwa mfano katika Biblia inasema hivi, you know what mnajua communication za kwangu. Yesu alikuja kwa walio wa kwake hawakumpokea, akawahamia wale ambao hawakuwa wa kwake, ili awatie wivu wa kwake, ili baadaye aje awapate wa kwake. Kuna wakati unamfikirisha mtu kwa kumkataa mtu, ndio kwa sababu ana level ya kiburi cha juu sana. So akikataliwa, akakataliwa, akataliwa, then inamleta kwenye nafasi ya kufikiri vizuri, ili hatimaye afanye maamuzi sahihi. Sasa wewe kama unang'ang'ana, si ung'ang'ane tu. Mimi nataka niende nikamsaidie Samia kwenye kanda ya Ziwa, kwa sababu nina influence kanda ya Ziwa. Na Biblia anakuambia utake ndio hivyo hivyo, usitake ndio hivyo hivyo. Na yeye nakuelezea ukweli. Yaani iko hivi, kwa nyie wote mlio hapa, hakuna mwenye influence kanda ya Ziwa kama mimi. Sijajisifia, nimekuelezea ukweli. Nikifika kesho kanda ya Ziwa inawaka moto. Sio kama najisifia, nakuelezea ukweli usiokuwa na ujua. Wewe huwezi kwenda kanda ya Ziwa ukaweka tangazo la kwako na mimi nikaweka la kwangu, alafu wewe ukanishinda watu. Hauwezi. Sina kueleza bwana. Ndio nakueleza. Na kanda ya Ziwa, ndugu zanguni, ndiyo inaamua nani awe rais wa nchi. Sasa yani utake ndio hivyo ndugu yangu, usitake ndio hivyo hivyo. Hivi ndio maana katika ile nani yangu ya kwanza nikasema jamani, lazima mjue kwa nini nimesema haya maneno.
Ni kwa sababu ya corruption ambayo imekumbatiwa. I don't entertain corruption. I hate it. Nenda kwenye YouTube, nina clip nafikiri kama nne au tano za zaidi ya miaka 6 au miaka 7 iliyopita, nimeongea kinyume na corruption, rushwa. Nenda kwenye Facebook yangu, nimeongea kinyume na rushwa. Leo niko niwe Clubhouse nitetee rushwa kwa sababu iko kwenye chama pendwa. Wewe bwana, wewe achana na mimi bwana. Nimekwambia wewe, sikiliza, wanaotafuta heshima ni walio hai. Mimi I am a dead person, nimekufa kwa habari ya sifa za kidunia. Bosi wangu aliniambia ole wako, ole wenu ikiwa watu wote watawasifu, ole wenu, yani mmelaaniwa mkisifiwa na kila mtu. Alafu mimi nije hapa eti mnisifie wote hapa. Wewe sikiliza bwana, nyie wote wote nyie wote nyie, si mko hapa wote nyie wote msinisifu, lakini nipeni nafasi.
Lakini Bishop, mshahara wako ni sadaka, kwa hiyo wewe bado unalipwa na rushwa.